Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Tumepiga hatua.
Ndio.
Sikiza.
Nimezipata, wameniambia watanitumia jioni.
Nitakuwa busy leo with online meetings. Text me with any developments. Sawa.
Sawa boss. Noted.
Ningefanyaje? Kwanza nikifikiria hiyo familia nasikia roho yangu haiko moto. Hao kasichana kao kako.
Sina habari.
Nataka arudi kwao.
Ma, nani yote anataka rudi kwao?
Oh, Jonte. Yule mtu ambaye alikuwa akupatia kazi amekuwasilia.
Dad, mambo mengine kama hayo usijisumbue. Sasa una nguvu ya kwenda juu na chini. Wewe niachie, mimi nitayafanya. Sawa? Shikamoo.
Marahaba.
Huyu Jonte hataki tufanye kazi. Anataka tukae tu hapa tukingojea msaada.
Lakini kuna zile kazi ndogo za Madam Michelle. Si zina pesa nzuri?
Kama Alisha angekuwa, tungekuwa na yeye hapa. Huyu msichana ambaye uliona sio Alisha.
Wewe hukumuona. Labda ungenielewa. Na nimwombe Madam Michelle anisaidie na uchunguzi.
Hello Alisha. Chris anaangalia habari zako. Hebu nitumie picha yako moja na materials zingine.
Mara hiyo hiyo kwa mail yako. Asante Tony.
Hebu harakisha, utanishukuru baadaye.
Jonte! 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 Kuna nini hapa?
Kwa nimelala.
Unani? Ah. Jonte. Really? Jonte.
Mama huyo yafanya kwa kitanda changu.
Eh?
Yafanya kwa kitanda changu.
Tutoke kwa Diana tuingie kwa kizaza chengine. Ah. Jonte, Jonte. Ah.
Jonte, hii si sawa.
Mbona kuna kelele mingi hivyo? Mtu hawezi lala kwa amani. Ah.
Jonte, msichana wa Bandas unafanya na yeye hapa nini? Aibu gani hii?
Hello. Yeah, nimezipata. Thanks.
Hey, Tony, unafanya nini kwa ofisi yangu?
Ile kazi ulionipa nimemaliza, so nilikuwa nimekuja kuambia kuwa
Okay. Sawa, niko na shughuli, so I'll talk to you later.
okay.
Documents ziko wapi?
Ah, ndio hizo boss. Ni nini boss?
Okay. Ni kweli babake alikufa kabla azaliwe. Mamake ni mfanyikazi mashuhuri. What? Yeye na Tony ni siblings. Vipi? Alituambia ukweli? Okay, achana naye.
Sawa boss.
Little Rose have launched a range of organic skincare products. Ana amekuja nazo.
Wameanza kutengeneza products.
Nashuku amekuwa akifanya siri. Nimepata fununu wanatarajia contract ya mamilioni. Alafu they have contracted the same manufacturing company wale ambao tulikuwa tumeongea nao.
Najua ni mzuri kwa skincare lakini kutengeneza zao nashuku.
Ama ndio sababu hiyo cosmetics kwa manufacturing company ilikuwa haitaki kuzungumza na sisi.
Ndio maana hawataki kutupia kazi. Hizi ndio Diana anatengeneza.
Ndio hizi. Alafu zina harufu ya kipekee. They must have spent a lot of money to get this kind of quality.
Unajua nimekuwa nikifanya research kwa kampani zingine ili nijue harufu na vile zinatokea kwa skin.
Na una bidii kweli.
Hii ya Diana ina harufu kama ya zenye tulitoa France.
Unataka kusema nini?
Nusia. Nusia hii.
We, zinafanana hadi rangi.
Inamaanisha kuna ukora inaendelea hapa.
Wacha tufanye uchunguzi kabla hatujasema chochote.
Mimi nitaenda kwa Diana nione kama nitapata any leads.
Na vile.
Exactly.
Na vile.
Kiusumu.
Nimesikia leo ulikuwa Adams Pala.
Kuna rafiki yangu alinisifia huko kuna beautician mzuri sana.
Beautician. Mom, I'm also a beautician. Sielewi kwa nini uende huko. Usahau bad news travel fast.
Hilo ni kweli. Lakini nilikutana na msichana anafanana na Alisha.
Hata mimi pia nilikutana naye. Na ni kweli wanafanana tena sana. Lakini Alisha was different. Alisha hakujali kuhusu mavazi yake. Huyu anavaa mavazi yaliyokosa adabu kabisa. And then, yani ni kiherehere, she's just all over the place.
Alisha alikuwa mtulivu sana.
Uko na attitude mbaya. Unamlaumu auntie na hata huwezi msaidia kazi hapa kwa nyumba.
He! Kwa taarifa yako, mimi si mtumwa katika hii nyumba. Mimi si Alisha. Aya.
Kuna mdomo mrefu.
We. Hii contract iwe siri.
Lakini kama wanafaa kuuza bidhaa zetu, demand itakuwa real. Nahofia kuwa tutaweza kumeet demand zao.
Hizi products zikifika tu hivi, tunaanza kuzikopi. As long as the supply isikatike.
Diana, wakijua kuwa tumebadilisha logo tukaweka yetu, wanaweza tutia kwa shida kubwa sana.
Relax, you're overthinking this. As long as umefuata maagizo yangu, kila kitu kitakuwa sawa. And make sure the packaging is perfect.
Una uhakika itakaa original kweli?
Trust me.
Congratulations.
You can leave.
Congratulations. Nimepata habari nzuri.
Hujaletwa hapa na hilo. Unataka nini?
You know, it's not easy to get an advance worth 10 million shillings. What did you do?
Oh, would you like some business tips from me?
Don't think you're too smart, Diana. Najua wewe ndio sababu ya sisi kuingia hasara.
Uongee kuhusu nini?
How did you manage to produce organic products in a night?
I have been working on my products for a very long time.
Oh, really?
And trust you me, they're better than hizo takataka mnazotengeneza.
Okay. Let's see how it goes.
Bye.
Kumbe wanatoa logo na kuweka yao. Diana, tamaa itakuua. Hello. I'm Rose Adams. Nasikia unataka kusign contract na Lee Rose. Ngojeni kidogo. I'd love to show you something. Okay.
Hiccups gani tena hizo? Mbona hukunigusia? Hello. Hey, nimeitwa kwenda kusign contract na cosmetic company kubwa sana. Nilikuwa nataka uje twende sote. I'm a little bit nervous. Okay, sawa.
Naona mambo yetu yanaendelea vizuri. And umesettle in vizuri kwa ofisi ya Alex.
Just for a while.
I hope sikusumbui.
Nah, hujanisumbua hata kidogo.
I like the way you're so considerate.
Am I?
Yeah, but sometimes si vizuri kuwa too considerate to girls.
Oh, okay. Nimejua hiyo sasa.
Na msichana akikupenda anza kukuchase. Utafanya?
Unajua love is just like a mystery. Ni ya kuvamia tu. Alafu nimependa mazungumzo yako, so nimekukubali kama rafiki.
Au tunaelewana?
Hi, Dad. Uko unasikiza talk zetu?
Nimekuja kuongea business na Tony.
Ah, tawapisha basi. Eh.
Bye. Naam, boss.
Una dada mdogo?
Ndiyo, ni naye.
Yuko wapi?
Yuko huku anafanya kazi kwa beauty parlor ya mama.
Unamjua huyu?
Ndiyo, ni yeye. Mbona?
Amefanana na mtu ninayemjua. Kuna ruma zake na Alex.
Umepata hizo habari. Boss, ukweli ni kuwa Alex anamfuata na anamtaka, lakini analalamika. She ain't comfortable.
Okay. Kwa vile naijua, it won't happen again.
Alafu boss, naweza nikakuuliza kitu?
Gani?
Ipo siku nimekuwa kwenye ofisi yako alafu nikakutana na picha moja so interesting.
Picha gani?
Picha ya mwanamke akiwa ameshikilia mtoto mchanga. Sasa sijui huyo mwanamke mmejuana naye vipi?
Mbona unaniuliza hivyo?
Anafanana tu na mtu nayemjua.
Watu hufanana.
Okay. Yeah. Of course.
Kiusumu.
How's it doing? Kila kitu kiko sawa kwa shamba?
Kila kitu iko sawa kabisa, dad. We have every indicator of a bumper harvest this season.
Kazi nzuri.
Asante.
Hakikisha kila hatua unavyochukua ni sawa kabisa. Okay? Our company's survival depends on it. You must make sure we win.
Ni sawa, dad.
Okay, unaenda wapi?
Diana ameniambia nimsindikishe, ako na contract mpya aende kusign. Alikuwa anataka ni one company.
Alex, just be careful.
Yes, Dad. Wait, wait. Hii ni contract ya cosmetics. Mbona unahitaji guarantor?
Sababu mkataba unasema tuwasaidie kuuza products zao.
Ulinileta hapa nipe guarantor.
Hii ni protocol tu. Just sign the contract.
Actually, we had problems the last time we worked with Adam's Beauty Parlor. So as a lesson, we decided not to error. We just wanted to be on the safe side.
Mr. Job, you don't have to worry about that. My husband here, he's a very discreet man. Babe, sign twende.
In case there will be any breach of contract, the compensation will be thrice the actual advance.
All the best to us.
Asante. Asante kwa kunisaidia. Kama si wewe, bidii zangu zingekuwa ni kama kufukuza kivuli.
Nataka kuuliza kitu.
Kitu gani?
Kweli unataka kunishukuru? Basi twende tukachukue.
Tuambie mama. Ndio tuende naye.
It's just between us, please. Sisi wawili, mimi na wewe. Please. Is that okay?
Wow, I mean, what a great day today. Ah, yes! Woo! I am so, so happy. Alex, umepata project kubwa sana leo. Na mimi on the other hand, I've gotten the biggest contract. Oni leo ni siku nzuri ya tupige sherehe. What do you say?
Nishakuwa garanto yenyu, tunapiga sherehe kwa nini? Hii nini?
Hizi ni faili zingine muhimu sana, achana nazo.
Hii inakaa contract ya foreign products. Mnatengeneza products zenyu, mbona mnahitaji foreign products?
Babe, unajua tunahitaji products nyingi sana na si wateja wote wanaotaka products zetu.
Hiyo hainikalii sababu nzuri. Hebu nione hii contract.
Alex, acha.
Wajaribu kunificha nini?
Wewe uko kwa cosmetic industry, huwezi elewa maneno.
Sasa mbona una promote foreign products?
Alex, haya kuhusu, achana nayo. This is none of your business, achana nazo kabisa.
So kaa nihusu. Mbona ukanifanya niwe guarantor?
Alex, Alex. Ah! Kisirani tu sasa nini hizi tena?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu.
StarTimes. Enjoy digital life.